Tuacheni kabisa. Tukiona wana mapungufu tuwaambie kwamba huyo mtu wenu mliotuletea hatufai, tafuteni mtu mwingine. Lakini tusiseme sisi huyo mtu uliotuletea hatufai, nipeni huyu. Hapana, huo nimekataza. Ili wakikosea tuwabane vizuri, tusiwape watu. Sisi tusimame na kuhakikisha tunapata mapato, kwa sababu tuna haki zetu za msingi mapato yatakapokaa vizuri. Tufanye vizuri kwenye upande wa siasa. Kwa nini hatufanyi vizuri? Ni kwa sababu miradi ya maendeleo inaonekana ina tatizo la uvutano kati ya sisi wanasiasa na nyinyi wataalamu. Kwa nini mnavutana? Viongozi wa kisiasa hawako sawasawa. Sasa mimi leo nataka nikatae, sio kweli. Sisi wanasiasa tuko vizuri sana. Watendaji, tengenezeni uwiano wa miradi kwa bila upendeleo wa aina yoyote, bila maelekezo ya aina yoyote. Nyinyi mko hapa kwa ajili ya kutushauri sisi, na sisi tuko tayari kupokea ushauri wenu.
Vinakatwa sana, vyanzo vya maji vinakauka, na ninyi mnajua hatuwezi tukaishi, hatuwezi tukafurahia maisha kama vyanzo vya maji tutaendelea kuviacha vikiteketea kwa sababu ya ukataji wa miti. Kwa hiyo tunapokuwa tunasimamia hizi sheria, ninyi waheshimiwa madiwani ambao kimsingi ni viongozi wa kisiasa kwenye maeneo yenu, tunawaomba sana mtuunge mkono. Tunaomba sana pia mtusaidie kuwaeleza wananchi umuhimu wa kutunza vyanzo hivi vya maji.